Mmesimama nje jamani?
Hapana, hapa hapa tu panatosha. We tuitie tuzungumze naye.
Ah, basi mngeingia hata ndani hapa, muoni kama kuna jua jua.
Usijali bwana shemeji, we muite tu.
Ah, basi sawa, mimi niwaitie.
Ah,
Japokuwa mmekataa kuingia ndani, mbona niwaitie?
si tupo bwana, tushakaa sana.
Ndani joto. Sasa umenisikia ndugu yangu, nikwambie hivi vitu vingine tusifanyane kama mapunda. Hapa kama anakuja aje aambiwe, yeye mwenyewe aelewe bwana.
Sasa kwani ujue nilikuwa nawaza kitu kimoja.
Umeona bwana? Ehe.
Kwani kwenye grupu tulishaongea au yeye alikuwa na namna gani ya kutoa?
Kwenye grupu tumeongea, lakini wewe yule si unamuelewa utata wake, ana kiutata kidogo tu. Kwenye grupu tumeongea na yeye anajua ujue. Ah, wewe kajibu ile message. Hapa tumekuja kufanya nini sasa?
Sema mimi ninavyomjua yule anapenda vibe.
Ehe.
Umeona bwana? Yaani mtu wa kuruka sana. Kwa hiyo hapa ngoja aje tuplani. Na mimi ninavyomuelewa, vitu ambavyo atakuwa ameviplani yeye lazima tuenjoy.
Ah, vitakuwa vikubwa kuliko sisi.
Ala ala. Yule si mtu wa kupenda mavaibu mengi. Anajua yule anapendaga mavaibu mengi. Umeona, ndio maana nikasema ikifika zamu ya nani.
Vipi ndugu zangu?
Vipi yangu?
Kama kaa.
Ako makani yangu.
Mmemstua?
Ya tumemshtua hapa ndo shemu kaenda kutuitia hapa.
Ah, safi safi safi.
Tumeona tuliongelea hapa hapa kwanza.
Hapa tu nani?
Ah, sasa mbona ningewakaribia tungekaa tungeongelea ndani.
Kwa nini bwana ndani, kwa nini bwana?
Ndani.
Kule ndani joto, yani ndani joto ni bora tuongee hapa hapa tulimalizia hapa hapa.
Si jambo dogo tu kutupa ratiba bwana, inakuwa hivi na hivi na hivi, kila mtu anaenda kufanya mambo yake.
Lakini shemeji kawasikiliza kweli.
Atusikiliza yeye.
Na akasema naenda kumuita.
Anaenda kumuita hapa.
So aliwe haraka sasa ili tujue tunafanyaje kwa sababu maandalizi ni mapema.
Wewe tunapokuambia tukutane mapema nini ukaona ung'ang'anie mwili kwanza?
Ah, hapana hapana, kwa mambo alikuwa yako tofauti kidogo hivi. Nikaseti pale fast lakini sijachelewa kwa sababu bado hamjakutana naye. Kwa hiyo chochote atakachoongea hapa, mimi si nitakuwa nimesikia.
Ah, wewe kuchelewa umechelewa, ila tu ndo hujamkuta hapa. Ila umechelewa.
Basi umesikia basi. Mimi nilikuwa na idea moja. Kwa sababu KEVOO kashafanya jambo lake, mimi nimefanya jambo langu, wewe umefanya jambo lako.
Mimi nimeshafanya jambo langu na mmeenjoy.
Kubwa sio ni unavyoongea tu jambo unasema unaongea kwa udogo. Zungumza, vibango vilitembea. Nani haja kunywa pombe akalewa?
Au vipi?
Nani hajala kuku?
Vipi bwana?
Yes, kwa hiyo unapozungumzia jambo langu lifafanue vizuri,
Tulienjoy bwana.
Kwa ukubwa.
kama hii sehemu haitoshi achana nayo, usiongee, usiongee kabisa.
Hapo usiongee hivyo kama unataka kusema kwamba mimi nilivyochukua ule mguu na zile pombe nini pale mtaani hamkuenjoy.
Muogope Mungu. Jack Daniel inauzwa bei gani? Wewe mguu wako unafanana na Jack Daniel yangu mimi, mguu wako unafika laki wewe.
Anajua. Hapana. Sasa yale ya mambo ya baa kwa baa. Ndio maana
Eh.
Hebu subiri.
nasemaje sasa hivi idea iwe.
Oa twins, naona mnajisahau. Naona mnajisahau. Wakati mimi nachoma mbuzi kwenye ile jiko na kreti tatu. Naona mnasahau sasa, si ndio?
Mbuzi wako na kreti zako tatu zinafanana na Jack Daniel yangu mimi na champagne.
Ehe. Mkubwa yule. Eh.
Alafu zote nimemwagiwa mwilini. Zote we, acheni nyie mnakufuru.
Hapo ango bana. Hapo unajua anataka kujifanya yeye ndo mtu wa vibe sana.
Alawai wewe.
Mimi nakwambiaje sasa
Mnakufuru.
Eh.
hivi tubadilishe vibe, twendeni hata bichi. Unajua pombe tushakunywa sana mtaani. Wewe tumeenda baa au tumekunywa nyumbani kwake, mimi ndo kama hivyo house party, unajua zile.
Hiyo yenyewe.
Shemeji zangu anakuja,
Eh. Haya.
Bwana mwambie afanye haraka bwana.
anakuja.
Maandalizi ni mapema. Eh, maandalizi ni mapema.
Sikasema anakuja bwana.
Ah, sawa anakuja lakini mtu anakuja muda wote bwana.
Sawa shemu.
Ah, mimi niko ndani basi.
Haya.
Wow, mimi tangu nifike pa dakika 5 zimepita, unakuja
Umesikia?
Baba subiri basi
unakuja wewe. Mbona una
Tuchague
anakuja.
ahadi za Yesu?
bichi ya kwenda, tuje tumshauri tuchague bichi ya kwenda.
Zanzibar. Zanzibar.
Zanzibar, Zanzibar mbali, Zanzibar mbali.
Kisiwa chochote.
Twende hata nani hata Mbudia, hata
Chochote
Eh.
Mbudia. Mbudia, Mbudia tunaenjoy.
Kule si ndo unapanda kile kiboti nini tata si ndio?
boti tunaenda kuchukulia pale
Huko.
Boti kabisa tunachukua pale, tunaondoka tunaenda Mbudia huko Zanzibar nini uko mbali sana.
Cherehani pale.
Zanzibar ni sawa, lakini sasa ni mbali. Tutafute tu mazingira rafiki ambayo tunaweza tukaenjoy vizuri, tusitumie gharama kubwa sana ya usafiri.
Ya.
Bora tuwekeze kwenye vyakula na vinywaji.
Ah.
Tufanye kweli kweli balaa.
Afu warembo wawili watatu.
Sio wawili watatu, warembo hivi.
Sio wali watatu uchizi nini huyu ana akili wewe.
Yaani warembo wawe wengi.
Wewe unatoka hapo unaenda kisiwani alafu unakuja unasema warembo wali watatu.
Eti mmoja.
Yes.
Eh.
Aha. Bwana.
Mkubwa.
Vipi kaka?
Si mna kelele. Ah, mna kelele. Mna kelele yani mpaka kichwa kinauma. Wanangu mnapiga sana kelele. Serious jamani, mnapiga sana kelele serious.
Hapana, hii sio kelele, ni
Kelele mpaka kichwa kinauma rafiki yangu.
tukio la furaha, lazima watu washangilie.
Mnaongea kama mmeweka Bluetooth sijui mna maspika.
Hamna ndugu yangu.
Ah. Serious, lazima muangalie mtu uko kwenye situation gani. Wengine tuna pressure, hatupendi makelele, vurugu vurugu.
Basa, kwani wewe bwana kwenye grupu message hujaona au tu Imekuwaje?
Ah.
Maana tangu tufike hapa tunaona kimya.
Kimya.
Kwani tuliongea tumekubaliana tuje hapa tupate ratiba kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja kwanza. Huyu anapouliza kimya, yani kama haelewi kinachoendelea.
Ngoja grupu hajajibu message.
Sawa? Wewe unafahamu utaratibu wetu.
Ndio.
Sawa? Huyu bwana kwenye shughuli yake alifanya makubwa, huyu alifanya makubwa. Mimi ndo sitaki kuzungumzia kabisa kwa sababu mimi
Sana.
Yaani mwisho wa mwezi huu ni wako.
nilichokifanya sitaki kuzungumzia mimi, natakiwa wazungumzie tu mashabiki. Hii ilikuwa mwenye hii ni ya kwako sasa.
Mwisho wa mwezi wake.
Ndio tumekuja hapa tujadiliane.
Sasa huyu ananiambia mimi masuala eti ya WhatsApp hujaona, WhatsApp hujaona.
Tunafanyaje?
Sasa ina maana mimi sijui kinachoendelea au? Au kwa hiyo watu washatuma message kwenye WhatsApp, kwa hiyo na mimi nijibu kwenye WhatsApp. Simu si yangu. Si mimi naamua nijibu ama nisijibu.
Ah, lakini kila mtu anajua kwamba alikuwa ukimya.
Yaani ukimya, tatizo ukimya.
Ukimya wa nini? Ukimya wa nini?
Alafu hii zamu yako ndo maana.
Nani amepiga simu kati yenu sijapokea?
Yaani unajua kwenye hili swala la mwezi umetoka.
Nimetoka hapa sijatoka.
Na umetoka.
Pamoja na kelele zenu zote zinachosha, lakini nimetoka. Niwaambie kitu kimoja. Mara nyingi mwisho wa mwezi ni miezi ya kupumzika.
Ndio maana tunapumzika.
Watu hawataki vurugu, hawataki makelele, stress. Unaotakiwa utulize mwili, cool body. Sawa?
Ndio.
Ehe, nyewe mlikuwa mnasemaje?
Sisi hapa tulichokuwa tunazungumzia ni kwamba huu ni mwezi sio kwako.
Ehe, huko ndo tunajua. Wake huo.
Yes, mwezi wa kwako. Au sio?
Mwezi wa kwangu au shughuli naifanya mimi?
Shughuli unaifanya wewe, yes. Sasa nazungumzia tu sisi hapa nataka tujue kwa sababu
Kwa nyinyi hapa mmekuja kuchukua nini? Ratiba ya shughuli.
Ratiba na tushauri.
wote hapa, huyu kaenda baa, huyu kaenda baa, mimi nimeenda baa, vibango, huyu kachinja mbuzi, huyu kaita kachinja ng'ombe.
Mimi nataka iwe ya utofauti. Nataka iwe ya utofauti.
Ehe. Sasa huo tuliojadili hapa.
Habari utofauti huo. Hiyo Zanzibar.
Safi, safi, safi.
Zanzibar hiyo.
Ah, no.
Nani wapi?
Mbudia.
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 Budia kisiwani.
Mbudia.
Budia.
Yes. Tuchukue hata yachi pale tuna hivi.
Mbudia.
Pia tunaondoka.
Budia.
Yaani sasa hivi bahari.
Yaani ile beach party fulani.
Ah, mnataka mfanye beach party. Hiyo itanoga hiyo.
Sana.
Hiyo mwezi wa nani hiyo?
Mwezi wako huo sasa.
Ndio hapa tu ndio.
Ah, yani hiyo mnazungumza kesho.
Yeah.
Ah, sasa kesho ratiba kesho mimi si ndo ninayo. Ratiba ya kesho ninayo mimi. Kwanza inatakiwa ianze mapema.
Labda kapanga makubwa.
Unaelewa? Yaani shughuli inatakiwa ianze mapema. Wewe una laba?
Anatulia.
Labda sana kusaje wewe.
Wewe una laba? Una laba?
Kibao tu.
Haba mimi ninazo.
Kwa wote na track mnazo.
Traki. Mimi nayo fresh.
Laki nayo.
Exactly.
Haya.
Unatafuta fulana. Naamini wote fulana nyeusi, tusivae nyeusi, nyeupe.
Nyeupe.
Tunavaa laba, track na fulana nyeupe. Jogging.
Ah. Eh?
Jogging. Tuna asubuhi kwanza tunachezesha mafuta, tunachezesha wese.
Ah.
Jogging.
Sio mbaya, si kuanza na mazoezi nao sio mbaya sana.
Sasa tatizo nawaza kitu kimoja.
Ya asubuhi.
Kama tutaanza mazoezi asubuhi, sawa? Haya mazoezi watadumu muda gani ili tuweze kupata nafasi ya kuondoka sasa? Kwa sababu Mbudia kidogo mbali.
Ndio mimi naongea. Ndio mimi naongea sasa.
Au anamaanisha huko huko tukifika ndo
Ah, kule mazoezi.
Mazoezi ya asubuhi afu baadaye.
Mazoezi wote mnakuja hapa. Sawa, tunatokea hapa. Tunatafuta nani maili moja. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Sio mbio za kukimbiza kuku, mdogo mdogo.
Oe. Ngoja, ngoja, ngoja.
Tunafanya ile hivi, ile ado ado, tunaondoka.
Ah ah. Sasa unajua hapa tuko wapi?
Ado ado.
Nanga, unajua hapa tuko wapi?
Hii si Yombo.
Yombo. Yombo mpaka maili 1.
Nisikize na mimi nakuelekeza shortcut.
Au ndo tunakuwa na gari pembeni.
Tunatoka hapa mpaka njia panda Mwinyi. Tunashuka kile kidauni, tunatokea daraja ya Tingetinge, tunapandisha, tunatokea Mwembe Yanga, tuna cross, tunatokea Mchicha, tuna cross, tunatokea kwenye kile kidaraja, tunaenda kutafuta nani pale, ile njia nini ya kuelekea wapi, kama utakopita Magomeni, tunaenda hadi Magomeni pale mataa pap. Tukishaka mataa sasa hapo ndo tuongee na mtu chochote. Mdogo tunaondoka.
Sasa hiyo ni party au ni nini? Yaani mimi sijaelewa.
Tunashtua mafuta, tunashtua mafuta, unaweka mwili tayari kwa chochote kinachotokea.
Sasa wewe Nanga, mimi na mafuta gani?
Baada hapo.
Mimi hapa nina mafuta gani?
Sio baada ya hapo umesikia? Ngoja nikwambie. Wewe maili 1 unapajua?
Mimi napasikia.
Oe.
Kibaha.
Maili 1 unaikaribia Morogoro.
Nisikilize, nisikilize, asikutishe.
Si kule kituo cha ndege kule.
Mtu akiwa anaongea hivyo ndo unaona mbali. Ila ukiwa unafanya kitu sio mbali.
Nanga nisikize nikwambie. Mimi nyumbani nimechinja mbuzi na bia, watu wamekunywa, tumelewa, tumefanya nini?
Ndio, ndio, ndio.
Ango kafanya mambo yake, tumeenda baa pale vibango, huyu bwana apartment nini tumekula.
Na mimi apartment nini mbuzi yule nini ng'ombe yule.
Sasa mimi si ndo naanza.
Sasa wewe inaanzaje? Hiyo Kibaha maili 1 sisi tunakimbiaje mpaka Kibaha maili 1 wakati sisi tuna hela yetu tunataka tuitumie?
Basi, basi tufanye hivi, tufanyeni kitu kimoja.
Eh?
Swala la jogging, kwa sababu mimi nishaweka ratiba, siwezi kuvuruga.
Ah.
Jogging itakuwepo. Mtu atakapoishia itategemea sasa mimi nitarudi muda gani kuendelea na party. Na mimi siwezi kuacha ratiba yangu.
Ah, sawa.
Lazima mimi nifike maili moja then nigeuke. Vile vile nilivyoenda ndo ninavyorudi mdogo mdogo.
Sawa, party sasa muhimu.
Ambao sasa nikirudi hapa kila mtu anatakiwa aende kwake. Mkajiandae. Mje tuianze party.
Ila umesikia huku ni kuchezeana akili.
Not fair bwana.
Huku ni kuchezeana akili kwa sababu gani? Sikia. Kila mtu alitumia pesa.
Kwani mimi natumia nini?
Lakini huyu masuala ya mbio mbio tunatumia hela gani?
Nani?
Mbio si wewe na laba zako.
Labda kuna kuwepo na gari.
Hapo si ndo nakuja kwenye hela.
Unakuwa na gari ipi sasa? Gari ipi unayotakiwa?
Alafu una mjinga huyu rafiki yangu huyu.
Mimi ndo nakuja kwenye hela, mimi ndo nakuja kwenye hela.
Haya, gari kutoka mpaka maili moja pale si daladala.
Subiri yangu, subiri yangu.
600 sio 1000.
Mimi ndo nakuja kwenye
Subiri.
Ngoja sasa
hela.
Ngoja.
Mimi ndo nakuja kwenye
anakuja kwenye hela.
Kwenye hela, njoo kwenye hela.
hela. Nyie si mshaoga?
Njoo kwenye hela.
Mkishaoga mnakuja hapa. Sawa? Mshakuja hapa nitamwambia mama mtu sisi tunafanya vitu vya uhalisia. Sawa? Kitu cha uhalisia. Anatoa pale dongo. Huyu Musa anakata kachumbari. Sawa? Tunachukua na mafungo yetu ya samaki tunakula. Alafu sasa tukitoka hapo sasa tunaenda sheri. Tuna change zile hela ambazo mimi natoka nazo, tuna change.
Hivi ujue bwana hapo kuna muda hivi mwili unakusisimka, yani hata umwharibu mtu hata kidogo tu umwharibu mtu hata kidogo.
Wewe mara mwisho kutoa sadaka lini? Mara mwisho wewe pati zenu zote mmetoa sadaka?
Si ndio hiyo sadaka tumekula sisi wenyewe
Na
Ah, hiyo sio
hapo.
majirani na nini?
sadaka, hiyo sio sadaka. Sadaka ni hii ambayo sasa tunaenda sheri, mimi natoa 30,000, tunaenda kuchange 200 200. Sio unaelewa? Tunaanza kuzunguka kwa Lulenge 200. Yaani tunawapa watu wote ambao wenye uhitaji. Hapo tutakuwa tumemaliza mpaka mida saa 2 usiku, saa 3 tunarudi hapo, tunaangalia mpira.
Sasa nanga. Huyu angalia mwisho wa mwezi wa anko mshahara wake katumia zaidi ya 500,000.
Ndio.
Umeona bwana? Huyu mwenyewe sijui alitumia M, mimi mwenyewe M kasoro.
Ndio.
Sasa wewe 30,000 ya kukimbia kule jogging ya kutumia kitu chochote kweli ndugu yangu ndo tulivyopanga hivi?
Mimi nishakwambia tuna waadi kwenye magrupu.
Ndo namna ya kurelax hivi?
Tuna ahadi kwenye magrupu, watu wengine ni wachawi.
Basi mimi nitoeni.
Tukutoe vipi sasa?
Mimi nisiwepo kwenye kundi basi. Mimi
Mbona huku kote ushahudhuria, zamu yako ndo iwe hivi kweli?
Ushakula.
na mimi si nimepanga ratiba yangu, mimi nataka kitu cha utofauti, tufanyeni vitu vya tofauti.
Sasa tofauti kukimbizana tofauti gani? Nani wa Usain Bolt hapa?
Ndio maana kwambia, kwani pati zote tumecheza muziki?
Ndio wewe.
Ah, hii sasa jogging. Dogo mdogo, dogo mdogo.
Alafu unajua anaenda kutumia sijui 3,000 anunue eti dagaa, wewe ukate kachumbari tule na dongo. Sisi tumetumia hela hizi.
Huyu nyanya anakuja nazo, huyu nyanya anakuja
Sisi tumetumia hela hizi.
Haki ya Mungu.
nazo.
Mimi nishawaambia watu mna ahadi kwenye magrupu kwenye masuala ya nini? Watu wengine ni wachawi, watu mkabisha mkaniona kama mimi
Nanga. Nanga.
Basi hapo kelele acheni basi.
na magari. Umeona?
Nanga ujue sisi tumetumia hela nyingi sana nanga.
Hapo sasa kelele acheni.
Oa, nyinyi msichukulie poa, ujue sisi tumetumia hela
Sasa tutamfanyeje?
Basi ndio nawaambieni.
nyingi ujue.
Tutamfanyeje sasa?
Mimi ndio nawaambieni.
Tunasikia wewe unasema tusichukue po, tutamfanyeje?
Hapa kelele acheni. Mnapiga kelele sehemu hii
Oa.
Wewe tunaenda kumshtaki, tunaenda kumshtaki.
inakaa watu.
Wapi tunaenda
Kushtaki
Sehemu hii inakaa watu.
kumshtaki?
hatuwezi.
Sasa yaani lazima tumwache aamue yeye.
Muwe wastaarabu. Kama tunaamua tunaachana, tuachane kistaarabu.
Yeye kishaamua tukimbie tu.
Kileta vurugu mimi ndio nitakuja kuwaweka ndani, mtalipa
Sawa basi.
Umeona sasa haya,
figisu.
Tumekuelewa, tumekuelewa.
angalia. Sisi marafiki ana masuala ya kuwekana ndani. Kweli
Kwa sababu mnapiga kelele sehemu za watu.
eh?
Nyie wezi.
Sawa, tumekuelewa.
Hey, jamani angalia.
Nyie wezi.
Sisi hey.
Tumekuelewa nanga.
Figisu tu ofisini hata kazi anafukuza.
Tumekuelewa. Yaani
Basi.
Huyu jamaa tangu kitambo mimi nilijua.
wewe hapo kuanzia kesho una kazi.
Fungulia mbwa.
Mimi nakwambia, huyu hana kazi,
Umesikia?
Nafungulia mbwa.
tunamfukuzisha kazi.
Sikia, sio wana.
Wewe kazi unakosa, ngoja tu.
Una.
Mimi nishakwambia huyu jamaa ni mchawi.
Nakukuloga tunakuloga.
Mchawi.
Na wewe mchawi kweli.
Tukafanye mazoezi tujenge mwili.
Sawa.